Yes, kwenye VAR.
Unazungumziaje tukio la Dickson Job?
Yaani kwanza leo tumpongeze Dickson Job, kapteni. Makofi kwake wanangu. Makofi mengi kwake kapteni Dickson Job. Kwanza ameonyesha wanaume, lakini ameonyesha kwamba yeye ni kiongozi. Ukiangalia moment ya goli la kwanza, namna ambavyo ilitokea penalty, ule mpira walihitaji watu watatu. Wa kwanza Idi Selemani Dado, wa pili alikuwa Faisal Salum, lakini watatu yeye akaja akatokea, akawaambia wote acheni mali, apige sopu.
Akaambia wote acheni, shika soko.
Kwa maana huyu hana pressure saizi, anaweza akapiga, na hata kwa mashabiki kidogo ile kusema kwamba sopu wa Simba au sopu wa Yanga inaondoka kidogo, hata inaondoa pressure kwenye upigaji, tofauti na ambavyo akipiga Faisal akipiga na mtu mwingine pressure inaongezeka. Dickson Job akaonyesha uongozi. Lakini tukio la pili ni tukio la goli la pili.
VAR.
Inaonekana wachezaji wengine wote washakubali kwamba ni offside, lakini Dickson Job akatoka nyuma kama kapteni akaenda akalazimisha lile tukio kwamba refa, tuangalie tena tusikilize, kwa sababu kitu ambacho kitatusaidia kuamua kwamba ile ni offside au sio offside ni VAR. Na wewe hujaona na yule wa pembeni hajaona, tusubiri tuangalie kwenye VAR. Kapteni ameforce, kapteni hongera kwako. Tunahitaji umoja wa namna hiyo, na tunakoelekea mbele kama tutaweza kuitumia VAR vizuri, tuko nyumbani wanangu, tutafanikiwa tu.
Wito sasa kwa mashabiki, maana
Wito ni mkubwa, mashabiki tunahitajika. Timu inahitaji mashabiki. Leo tumeonekana viwanjani, lakini tunahitaji kuongezeka tena na tena na tena. Waliokuja kwenye ufunguzi waje kwa mara nyingine, na ambao walibaki nyumbani wasije wakaona watu walikuwa wengi, nafasi ilikuwepo yenyewe kuingia. Kwa hiyo mechi ijayo mnahitajika tena, mje kuisupport timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Taifa Stars oye! Usiku mwema.
Godi, hatujamaliza.
Kwani wewe ex?
Kwani wewe ex au?
Kwani wewe ex? Mbona wewe unakwambia kwani wewe ex
Kwani wewe ex?
Hamna, mimi nataka kujua mbona
unafuatilia nini? Wana huyu bwana kwani wewe ex?
Unataka kujua nini? Anataka kujua nini? Wewe ex.
Ngoja nikwambie, ile ni harusi, ni maisha private ya watu, sio vitu vya kuzungumza sana.
Ya watu.
Sisi kama ndugu jamaa na marafiki tumeenda kumsapoti msemaji wetu, rafiki yetu, ndugu yetu, kaka yetu, na anazidi kutuinspire sisi vijana kufanyaje kufunga ndoa.
Watu wetu, yetu, kaka yetu, na anazidi kutuinspire.
Lakini kwa mengineyo yala
Mangeneo.
lakini harusi kwa pamoja ilikuwaje?
hayatuhusu. Si ilikuwa nzuri.
Harusi ilikuwa vizuri. Wewe kuona tumeitaka Tanzania.
Harusi ilikuwa nzuri.
Yaani
Kumau alikuwa analia.
Maana nikataka kujua.
Nani?
Kumau.
Umau.
sisi tutalia ya
Yeye alikuwa
Sasa
daa.
analia sana.
ngoja nikwambie.
Sisi tutalia ya daa.
Kumau aliwapa ni kwa nini alikuwa analia sana?
Shida yenyewe hilo swali zuri sana.
Swali zuri sana hilo.
Mavala na ndugu zangu waandishi wa habari. Kulia kuna maana hizi.
Mbili.
Kuna kulia kwa furaha na kuna kulia kwa huzuni. Na hata kwenye kucheka kuna maana hizi.
Mbili.
Kuna mtu atakucheka kwa furaha na kuna mwingine anacheka kwa huzuni. Swali la nani kalia ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka.
Zizi. Na atalijibu yeye kwa ufasaha.
Muulizeni Abdulaziz alilia kwa huzuni au alilia kwa furaha?
Huzuni, kwa furaha au kwa nini?
Na hata nyinyi waandishi mjiulize, lile tukio ni la harusi.
Alishalijibu.
Sasa mtu kwa harusi analiaje? Analia kwa huzuni, analia kwa furaha?
Sasa wewe utamcheka Alwatan kulia kwenye harusi ya Kamwe.
Baba yake ali kana kalia.
Kispika tu ameenda robo finali kalia.
Kalia Hivi
Kispika tu ameenda robo finali kalia. Utamcheka Alwatan kwenye ndoa.
Kevo, naomba nikupe hela.
Yaani kispika tu robo finali machozi Bana, hebu hayo maswali ya maeti sisi hatuyataki.
Hii
Na bado tuna shughuli ya daa, unajua.
Blaza.
Usitoa utakosa nauli.
Unajua bado tuna shughuli ya daa.
Basi mwapongeze wote kwa sababu ni ndugu yenu.
Mavala. Wewe unatupongeza wote.
Baba Ally Kamwe Alwatan amelia kwa sababu rafiki yake wa karibu amepata mke.
Alitangulia kaka yenu. Msemaje?
Amke.
Yule aliyelia kwenye robo finali kuingia kwenye
Alipata kombe, alipata nini? Hebu tuambie.
mnaanza kuuliza watu wamelia kijingajinga, mnaenda kuuliza watu ambao kwenye matukio ya maana.
Hebu acheni hayo yaani maulizo.
Wewe mwenyewe Mavala siku tunaweza kumuona Godi anaona wewe unalia.
Na wewe kalia.
Na utalia vile vile.
Wewe unaweza anaweza kalia anakosa content.
Tunakuuliza kwa nini unalia?
Kwa hayo sio mambo ya kutuuliza
Vipi?
Sasa Godi kama mwenyekiti basi uwapongeze, toe pongezi kwa Ahmed Ally kwa sababu
sisi. Ahmed Ally kafanyaje?
Kafanya nini?
alishaoa, alioa baada ya
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa akisema hivyo hata zaka za kazi utampongeza.
Huwezi kumpa pongezi mtu ambaye yeye mashabiki wake hajawathamini.
Na utamba. Hata mashabiki wake hajawalika.
Haya. Wewe ulimuona Kisugu?
Ahmed Ally akati anaoa, nani alienda?
Umemwona Kisugu?
Shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba gani kaenda?
Mashabiki picha tukiziona labda inawezekana
Picha mjaziona?
Wewe shabiki gani ulimuona? Sio picha uliziona.
Shabiki gani ulimuona?
Atupongeze mtu mchoyo.
kwa Ahmed Ally.
Hapa hatujaona hata picha za Sheka kunja goti. Hatujaona. Sisi tumeona send off tu.
Alafu Mavala mambo ya ovyo.
Au ndo ya mkeka nini wamefanya?
Kaka,
Au kwa ndio mkeka msemaji wa Simba.
Hamna kawa
waandishi watu wa ovyo, yani kila mtu lazima akuulize kwani maex kina nani?
Mnamtafuta ex?
Wewe wenyewe waandishi mtu wache.
Mkimtaka ex nendeni Tukuu Sound mkamuulize mchawi ex kwa Kalala Junior.
Na mimi nimewaambia, na mimi nimewaambia tu kitu kimoja.
tutajie jina la
Hawa maex hatutawataja kwa majina. Ile shughuli imemalizika Arusha kwa ukubwa wake. Ya hapa da.
Naam.
Kama itafanyika hivi karibuni, kwa sababu Chani ipo Uganda, ipo Kenya na ipo Zanzibar, maex watachagua waende wapi wakaangalie mechi za Chani, Uganda au Kenya.
Kweli baki
Kama nauli ikiwa haiwatoshi, watapanda taboti kwenda Zanzibar.
kwenye hili la maex tumedhamiria.
Zanzibar kuna kundi la cheza la Chani kule.
Maex poleni.
Sisi tunapokuwepo maex lazima waondoke.
Maex sisi ni mashemeji tu na unafiki tunao.
Tuko just assume tupo Arusha, maex wanatetemeka Dar es Salaam. Tumekuja Dar, sasa maex watakimbia mji.
Godi.
Bana, hapo shughuli haijaisha
Haya.
Bado sijamalizia, kuna swali ambalo mimi nilikuwa nalo hapa
kwenye ndoa, kwenye mpira.
kwenye mpira. Nisisahau kabisa, ni lazima nimalizie hili swali kwa sababu ni swali ambalo mashabiki wengi wamenituma.
Swali liko kwenye mfuko.
Pale kwenye mfuko.
Godi, tumeizungumzia Taifa Stars, lakini hili swali lisibaki kipolo. Tuliona mlizungumzia kuhusu ile picha.
Picha.
Picha gani?
Nalipiza kisasi picha ya
Kuna picha ambayo ili kwenye maiki hizi sauti yako haija.
Wanazungumza eti ile picha wale ambayo yule Sweka kamkumbe mjalana.
Picha
Sweka mjalana kamkumbe.
Godi.
Si mlikuwa
yani
Nani kasifiwa?
mnamsifia
Soa.
Kasifiwa na nani? Kwamba anafanyaje?
Jonathan Sowah?
ipo na akili kweli hao?
Nyinyi si mlikuwa mnamsifu
Yaani Soa acheze na kina nani wale mafundi wa mpira wampe pasi za maana afunge.
Kina nani Asabada, Amaro.
Kina Asabada, kina Damaro, kuna midfield kama Damaro pale kaenda kucheza na wakimbizi pale.
Sasa anataka kucheza na wakimbizi kina Kibu. Cheza na wakimbizi bwana.
Wewe vipi babu?
Si mmemsifia sana.
Amna striker. Ngoja sasa niwape story.
Alafu ngoja Godi ngoja kwanza. Alafu Mavara unatakiwa utuheshimu, sawa? Hivyo yule baka angalia alivyocheza leo pale. Umeona yule baka?
Hapo ndo namweka striker
Alafu umekwenda wapi?
Alafu bora tunaja sisi soa kweli wewe Mavara unatufanyaje Mavala?
wenu.
Iya akili.
Godi, ngoja.
Unamsifia nani?
Aliyomsababisha Soa kupata kadi nyekundu Zanzibar ni nani?
Wanangu, niwape story ya Soa. Niwape story ya Soa.
Tupe story ya Soa.
Nawapa story ya Soa. Jonathan Sowah. Kama kuna striker wa ovyo kuwahi kutokea kwenye ulimwengu
Ni Jonathan Sowah.
Godi, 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 Godi.
ni Jonathan Sowah.
Godi,
Yaani kama kuna
Tusikilizane hapa.
Godi, Godi.
striker wa hovyo ni Jonathan Sowah.
Duniani kuwahi kutokea, nisikilize.
Leo.
Tupe fact.
Soa alikuja hapa na Medeama. Medeama wamecheza mechi na Yanga.
Ndio.
Medeama wakaondoka. Soa alibaki, mnajua.
Baki.
Alibaki na nani mnajua.
Hatujui aliyobaki naye.
Alisafirishwa mnajua.
Hamjui.
Alisafishwa.
Hajawahi kutokea mtu wa aina, yani hata Mosoni mtu.
Soa ni mwenda wazimu.
Molson huyu wa Ken Gold.
Yani yule kama hajaenda kuichanganya ile timu.
Soa ni mwenda wazimu.
Molson huyu wa Ken Gold.
Nakwambiaje, bora hata huyo wa Ken Gold. Nakutajia tukio lingine la ovyo liliwahi kulifanya. Mavalo wewe, mimi nina mpenzi, namtoa Kongo, namleta Dar es Salaam kwa nauli yangu, nampangishia chumba. Sawa, anaishi. Na wewe unaenda unamuuliza bwanako nani, anakuambia God Yanga. Alafu wewe unaenda unaoa.
Sasa huo ni ujinga au?
Yaani wewe unaenda unaoa.
Kwa hiyo unataka kutuambiaje?
Na unamuuliza bwanake nani, anakwambia God Yanga ndo bahasha yake.
Aya.
Alafu wewe unaenda unaoa.
Aya.
Nauli katumiwa na God Yanga, chumba kapangiwa na God Yanga.
Baka
Alafu wewe unaenda unaoa.
ujishtuki?
Ujistuki?
Alafu
Ujiwazi?
Hatujaelewa hiyo kweli sasa.
Godi Kevo.
Hamjaelewa? Hi?
Ngoja kwanza mimi maana yake kwa hivi.
Una maana gani?
Na ndio maana hata ukiwa na ex wako, si ndio? Ukimkuta umeenda kuoa sehemu nyingine, alafu yeye picha yako ukutane na ichana, ina maana yeye ndo kachukia umemwacha. Yaani picha gani?
Wewe ile picha ulielewaje?
Mbona hiyo picha mnataka kuikuza sana?
Hiyo unayoongelea imechana.
Picha gani?
Hiyo
Kiufupi Soa
Sio picha inachana tu.
Yaani wewe kajenjere hivi, wewe sisi tunatambulisha mtu kama Celestine Ecua.
ni ekuwa.
Mchana nyavu unakuja kutufananisha na mchana picha. Kweli serious.
Mmesema mnalipiza kisasi.
Lakini bonge la mchezaji.
Kisasi utakacholipa Soa kachana picha ya baba na sisi tutachana picha ya mama.
Kisasa
Ah mama.
Mama mtamjua.
Wamelipa ule utambulisho wa Mkude. Goli nakumbuka.
Ah, wewe uliuona?
Soa kachana picha ya
Ule utambulisho wa Mkude.
Wewe ulimuona Mkude?
baba.
Utambulisho wenu ulivyokuwa.
Kuna striker bado hajatambulishwa, atachana picha ya mama.
Kuna mama pia itakuja.
Kuna striker wetu yupo, atatambulishwa na atachana picha ya mama.
Ametoka upande gani?
Mnataka kumjua sasa, tulieni.
Sasa straight. Sasa si hatujui.
Ni swala la muda tu.
Lakini goli sio ushawahi kusema kwamba Soa ni mzuri. Lakini
Mimi Godi, mimi nimewahi kumchambua Soa
Unamchambua kwenye engo ipi?
Godi, mimi nakumbuka umewahi kuzungumzia miongoni mwa wachezaji bora sana ni Jonathan Sowah.
nikasema mtu Soa takataka
Soa
Miongoni mwa wachezaji
ile, hamna mchezaji
Bwana Yanga kama kufunga anafunga mpaka Baka.
yule. Mimi amini nikicheza yule achezi.
Jonathan Sowah.
Soa.
Mimi hapa God Yanga nikicheza Soa achezi.
Ko
Mchezaji wa kawaida nyie, nawapa hii ahadi. Soa afikishi goli 10 msimu huu.
Sio 10, 10 imeenda mbali.
Nyingi za goli wewe.
Soa afikishi goli 6.
Godi.
Au wewe ngapi?
Yaani umesikia?
Kwa sababu hapo bado hajafungiwa na TFF kwa nidhamu yake.
Ngoja basi nimwambie.
Bado hana kadi nyekundu
Hapo bado hapo bado kuna kadi nyekundu kama tatu. Hapo bado hajakutana na mabeki kama Ibrahim Bacca. Bora mpira upite asipite.
Yaani kitu ambacho kijui Mavala, Kitu ambacho kijui goli 13 walofunga kwa msimu alokuja
Budo mchezaji bwana.
Sasa bado.
Nisikia basi. Si ndio alikopo kule, si ndio? Lakini pale alipokuja akipata hizo goli 10, goli 8 apati.
Tatu.
7 apati. Yaani 8 hilo moja unamsaidia kufunga.
Tatu.
Funga weka.
Hizi zinawekwa.
Wekeni.
7 afikishi Jonathan Sowah. Kafikisha kwa sababu nyuma kuna Asabada, nyuma kuna Kamaro. Nane anamtaka yeye, Yanga anafunga mpaka Djigui Diarra.
Kwa hiyo alomkataa mwenzake nani?
Teknolojia.
Alomkataa mwenzake nani?
Boka cha.
Alomkataa mwenzake nani?
Sisi.